Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Ramo shakataribasia rapateska. Rinariabo shakataribasia. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rima shakaya baseteribasia. Rabodia. Tayarabashakataribasia. Rinariabo shakataribasia. Anazungumza na wewe kutokea ndani. Anazungumza na wewe kutokea ndani yako, maana yuko ndani yako. Shama. Tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali hiki cha kuwepo kwenye ibada hii siku ya leo, ikiwa ni tarehe ya mwisho ya mwezi Mei. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe ya mwisho mwezi Mei. Kesho tunaingia tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo tupo mpakani mwa Mei na Juni. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mchungaji kiongozi, yuko mahali hapa. Naomba piga makofi matatu kwa ajili yake. Lakini shukuru kwa ajili ya uongozi mzima, wachungaji wasaidizi, bila kumsahau mke wangu mpenzi. Naomba usimame upunge mkono, kuna wengine hawakufahamu. Hawakufahamu. Amen. Huyo ndio mama wa watoto wangu. Na mimi baba wa watoto wangu. Haleluya. Lakini nikushukuru wewe uliyekuja kwenye ibada hii. Haujakosea kuja kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante baba kwa kunipa nafasi siku ya leo ili niweze kusimama na kuweza kuhutubia mkutano huu. Kichwa cha somo ni tunaye baba asiyeshindwa kamwe. Tunaye baba, tena sio baba tu, andika tunaye baba wa mbinguni asiyeshindwa kamwe. Sema tunaye baba wa mbinguni asiyeshindwa kamwe. Huyu baba hajawahi kushindwa. Mababa wengine wanaweza wakashindwa, lakini sio huyu baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baba ameanza kufundisha somo la familia ya Mungu, familia ya kiroho ya Mungu. Ameanza kufundisha hili somo. Kwa wakati ananipa nafasi hii, ami Mungu akaniambia, hebu tembea humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ni muhimili wa familia. Baba ni muhimili wa familia. Ni nguzo ya familia. Ni kichwa cha familia. Kwa hiyo familia ikikosa baba huwa kunakuwa na changamoto mbalimbali. Amen. Huwa kunakuwa na changamoto, na hata watoto huwa wanatikisika kiroho na kimwili pia. Kwa hata Yesu Kristo alipokuwa anawatambulisha wanafunzi wake kwamba mnaposali anzeni hivi, Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Haanzi na mfalme wetu uliye mbinguni, haanzi na Jehova uliye mbinguni, anaanza na Baba yetu uliye mbinguni, kuweka mahusiano kati ya waliomwamini na Mungu aliye hai, kwamba hawajapotea, wasije wakafikiri kumfuata Kristo wamepotea, kwamba huyu Kristo hana baba. Watambue kwamba wamemfuata Kristo ambaye ana baba wa mbinguni. Haleluya. Nasema haleluya. Unajua kwa nini Baba yetu uliye mbinguni? Kwa nini Baba yetu uliye mbinguni? Kuna vyeo mbalimbali. Kuna walimu, kuna madaktari, kuna wanajeshi, lakini sivyo tu, kuna mawaziri. Hawa wote wana baba. Amen. Hawa wote wana baba. Kuna watoto wa wachungaji wana baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Yesu alikuwa anawatazamisha, anawaonesha kuwa mnanifuata mimi, msije mkafikiri mimi ni yatima. Kuna Baba wa mbinguni. Niwatazamishe Baba wa mbinguni. Japo watu wanasema Mungu sawa, lakini Baba. Haleluya. Na baba ana mamlaka kwenye hiyo familia. Na Mungu kama baba akikaa kwenye kiti cha kifalme, maana yake na watoto nao wanakuwa nani? Wafalme. Akikaa kwenye kiti cha walimu, na watoto nao wanakuwa nani? Walimu. Akikaa kwenye kiti cha udaktari, na watoto nao wanakuwa ni nani? Baba yako ni nani kwenye ulimwengu wa roho? Baba yako ni nani? Sisi tumempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na huyu Yesu anatutazamisha tunaposali tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Hasemi Mungu uliye mbinguni. Mungu wako wengi bwana. Halo. Halo. Mungu wako wengi. Kuna Mungu Budha, kuna Mungu Salalawa, Allah sijui nini. Hey. Mungu wako wengi. Kuna Mungu wako wengi hapa duniani, lakini watu wanashindwa kutofautisha. Hata wewe asubuhi ya leo ulioko mahali hapa na ambaye unatazama hii video kwamba Mungu wako wengi, lakini Baba wa mbinguni ni mmoja tu, ambaye huyu tunalia Aba. Hata Yesu akalia twalia Aba. Haleluya. Yes. Mungu wako wengi. Utakuta mtu anasema Mungu wetu ni Mungu mmoja. Sio mmoja alo. Sisi tuna Baba wa mbinguni ambaye huyu ana vyeo vingi. Haleluya. Ana vyeo vingi. Yeye ni jemadari wa vita. Yeye ni roho tena mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rumi 8:15. Rumi 8:15. Nilikuwa naweka sawa hapo. Tutambue kwamba Mungu wako wengi.
Lakini Baba wa mbinguni ni mmoja tu ambaye ana control ulimwengu mzima. Na huyu ndiye aliyetoa tamko akasema, na tuumbe ulimwengu, tuumbe dunia. Halafu akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, wakatawale. Mwanzo 1:26, wakatawale. Huyu Baba wa mbinguni anamleta mwanadamu kwamba huyu awe mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Amen. Twende Rumi 8:15.
Biblia inasema,
Rumi 8:15.
Warumi 8:15 Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Tumepokea roho ya nini? Kama tumefuatilia vizuri, tumepokea roho ya kufanywa nini? Wana. Sisi sio watumwa. Haleluya. Sisi sio watumwa, sisi ni wana. Yohana 14:1.
Yohana 14 mstari wa kwanza Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Alafu anaendelea pale anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Soma hilo andiko, nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama huyu tuliyemfuata ana baba na anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana yake huyu baba yake Yesu, baba yake ni baba yetu sisi. Haleluya. Usifadhaike, mwambie mwenzako usifadhaike moyoni mwako. Muamini Mungu. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Anasema kama sivyo ningeliwaambia. Kama nyumbani kwa Baba kuna banabana vyumba vidogo angetuambia, lakini anasema kuna makao mengi. Hata asubuhi ya leo nasema usifadhaike moyoni mwako. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, anasema kwenye andiko. Haleluya. Yes. Baba anatupa msaidizi msaidizi. Baba ana tabia ya kuleta usaidizi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Rumi 8:26.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26 Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Anatuletea msaidizi. Baba yuko mbinguni, anasema hapo duniani msikae peke yenu, maana navyowaona hamwezi kuomba, lakini huyu msaidizi atawasaidia kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna bingwa wa maombi hapa, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo, mimi nakwambia duniani hapa hayupo. Kama kuna mtu amewahi kukesha siku 2, yupo kwenye maombi siku 3, 4, 5, 6 peke yake peke yake, huwezi. Unahitaji nguvu ya usaidizi wa Roho Mtakatifu ili uweze kuomba sawasawa. Na ndio maana tukasema kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 ni kindumbwendumbwe mahali hapa cha kuomba maombi ya kufunga, ili tumtake Baba aachilie vile vitu ambavyo yawezekana tumeteseka navyo sana.
Hatuvipati. Nikashangaa asubuhi hii CS walikuwa wanaimba wimbo. Hebu nipe utangulizi wa ule wimbo. Tamkeni ule wimbo ule. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nami ninakuja kwako. Alafu inayofuata nitumie kama upendavyo, nikiwa hapa duniani. Alafu anasema ameona watu wengi wanafanikiwa ambao hawamjui, hawana huyo baba, wanafanikiwa, lakini mimi nateseka. Kwa nini mimi nateseka? Hawa CS wameimba, wanasema kwa nini sisi tunateseka? Tumempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nini tunateseka? Asubuhi ya leo ninasema tunaye Baba wa mbinguni asiyeshindwa, hata kama dunia ikisemaje, tunaye Baba wa mbinguni ambaye hashindwi kamwe. Tunaye. Usiogope. Usiogope, usiwe na shaka. Anasema wa duniani huko wanafanikiwa sana. Yaani akitaka renji asubuhi ya leo inakuja renji. Akitaka nini inakuja. Mbona sisi hatufanikiwi? Halafu wakataja vyeo fulani fulani vya Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema yeye ni mfariji, halafu yeye ni nani? Yeye ni kiongozi, halafu yeye ni nani? Mwokozi. Yes. Ila pale juu pale mimi naweka namba moja, yeye ni nani? Ni Baba. Baba. Kama yeye ni maskini na wewe utakuwa maskini. Lakini hatuwi maskini kwa sababu kuzaliwa maskini sio issue, lakini kufa nani? Kuzaliwa maskini sio issue. Hata kama mataifa wanafanikiwa huko sio issue. Issue tuliye naye Kristo ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Na ndio maana tunafundisha masomo ya ufalme, masomo ya wokovu, neema na rehema, ili haya yamfikie kila mmoja mmoja. Unajua kwenye haya masomo, kwa mfano kwa Warumi 3:23, Paulo anawaambia mataifa juu ya huu wokovu, juu ya changamoto ya dhambi, kwamba dhambi, anazungumzia dhambi, tatizo la dhambi, tatizo hilo ni tatizo la kila mmoja mmoja. Kama hajampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hilo ni tatizo kubwa. Soma hiyo Warumi 3:23. Kwa nini Paulo anasema hivyo? Ni changamoto ya dunia hiyo.
Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Wote wamefanya dhambi. Wote. Rais naye amefanya dhambi. Waziri naye amefanya dhambi. Mbunge naye amefanya dhambi. Kuhani naye amefanya dhambi. Wote wamefanya nini? Dhambi. Endelea.
Na kupungukiwa na utukufu.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Endelea.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Kwa njia ya ukombozi.
Kwa njia ya ukombozi. Huu ukombozi ambaye ameuleta ni nani? Ni Baba wa mbinguni. Kwa sababu ya neema, kwa sababu ya huruma. Baba huwa anakuwa na huruma na watu wake, na ndio maana amekuja hii asubuhi ili aachilie huruma kwako, aachilie huruma kwa watoto wako, aachilie huruma kwa familia yako. Amekuja asubuhi ya leo akuokoe. Haleluya. Aokoe Tanzania, aokoe Afrika Mashariki, Afrika, ulimwengu mzima auokoe. Haleluya. Sasa Paulo alikuwa anashughulika na changamoto kwamba usije ukajiona wewe ni mfalme umekalia kiti. Kuna tatizo la nini? La dhambi. Umetenda dhambi. Usije ukaona wewe ni mfanyabiashara mashuhuri. Tatizo dhambi. Usije ukajiona wewe ni mwalimu mzuri sana. Na kulikuwa na walimu wazuri, Mafarisayo. Yaani maandiko yote wameweka kichwani. Anaweza kaanza Mwanzo hadi wakati huo Malaki, yote ipo wapi? Ipo kichwani. Lakini anasema wote wamefanya nini? Dhambi. Alikuwepo yule Nikodemu. Ukisoma Yohana 3, alikuwepo Nikodemu, akawa na maswali. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Alikuwepo Nikodemu na alikuwa ni mmojawapo wa Masanhedrin ambao walikuwa na elimu kubwa, ambao walikuwa wanakaa, walikuwa kama kwenye ile nani, walikuwa kama 72 wenye elimu ya juu. Lakini alipoisikiliza injili ya Yesu ikabidi aende usiku. Sasa mheshimiwa, hivi inakuweje hii? Hivi yani mimi na elimu ya PhD, lakini haya maarifa unayoyatoa wewe ni makubwa sana. Hebu niambie inakuwaje kuweje hii? Yesu akasema ukizaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anazungumzia wokovu. Amkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pamoja na PhD ulionayo, pamoja na masters ulionayo, pamoja na udokta ulionayo, lakini yuko Baba aliyeachilia mkombozi hapa duniani ili kila goti lipigwe kwake. Haleluya. Nasema haleluya. Baba anaangalia tatizo, halafu anatafuta namna ya kuresolve ili awarudishe watoto wake kwenye zizi lake. Haleluya. Kwa nini sisi tumwamini huyu Baba wa mbinguni? Baba wa mbinguni anapigania wanaye. Kwenye Nyakati wa Pili 20:20 hadi 23. 20:20 hadi 23.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 23, Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen. Haleluya. Anasema huyu mfalme Yehoshafati alikuwa na vita, kulikuwa na vita. Halafu kuna wafalme wengine watatu walikuwa wanakuja kuivamia Yuda. Alivyoliangalia lile jeshi lake, halafu alivyoangalia lile jeshi la vikosi la wafalme watatu, akasema hapa hii ngoma nzito hii. Akasema hapa namhitaji Baba wa mbinguni atupiganie. Haleluya. Nasema haleluya. Akasema hapa namhitaji Baba wa mbinguni, maana yeye ni mfalme, akiamua lake ameamua. Sasa alichokifanya, soma 21. 21.
Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana,
akaweka wale watakaomwimbia Bwana
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Hebu subiri kidogo hapo. Na ndio maana ibada zetu tunakuwa na kusifu na kuabudu. Hata hapa tumetoka kusifu na kuabudu hapa. Kuna nguvu ya kusifu na kuabudu.
Kwenye kusifu na kuabudu huwa kunamshusha Baba, halafu ajigeuze. Unajua Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho, sawa sawa na Yohana 4:24. Mungu ni roho. Anasema nao wamwabuduo yeye imewapasa kushiriki katika roho na kweli. Mungu ni roho. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu. Musa mwenyewe alikiona tu kichogo cha Mungu, hakumwona tu mzima mzima, napo alifanya kujigeuza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaweka waimbaji wakaimba nyimbo. Nyimbo gani waliimba hapo? Wakaimba nyimbo, msomaji, nyimbo wakaimba, wakaimba, wakaimba
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
wakitoka mbele ya jeshi,
wakitoka mbele ya jeshi. Yaani jeshi lipo, halafu wao wanatoka mbele ya jeshi, halafu wanaendelea kuimba. Twende.
Na kusema, mshukuruni Bwana,
Mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake,
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Sema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Bwana ni za milele. Haleluya! Walipokuwa wanaimba hizo nyimbo za sifa, walipokuwa wanaimba kwa uzuri wa utakatifu wake, huyu Baba wa mbinguni akashuka, akashuka, akavamia kile kikosi. Alivyovamia kile kikosi, wale majemadari watatu, vile vikosi vitatu, vya wafalme watatu, wakaanza kuchomana wenyewe, kuuana wenyewe. Oh, rapa shakata. Hata asubuhi ya leo Bwana Yesu awe upande wako, Mungu Baba wa mbinguni awe upande wako, ageuke awe silaha, awapige, awateketeze kwa jina la Yesu. Yes, baba yako ni nani? Wakatambua huyu ni nani? Ni mfalme huyu. Huyu Baba wa mbinguni ni nani? Ni mfalme. Kwa hiyo tunatangulia mbele ya jeshi, tumsifu kwa uzuri na kwa utakatifu. Unapoingia kwenye sifa, msifu Mungu kwa uzuri wake na kwa utakatifu wake. Hapo ndipo unaposikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikitiririka ndani yako, halafu inafunua zile changamoto, chanzo cha changamoto unazopitia. Haleluya. Halafu anasema mwakani majira kama haya wewe utakuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akishuka anakuwa na lake jambo. Alishuka kwa Mariamu akasema, wewe si bikira wa kawaida, utazaa mwana naye ataitwa jina lake Yesu, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Baba wa mbinguni anakujua wewe vizuri. Baba anakujua, anakufahamu. Ulizaliwa tarehe ngapi? Yawezekana kuna watu kama mimi najua kwamba nilizaliwa tarehe fulani, lakini sina uhakika wa hiyo tarehe, ila Baba wa mbinguni anajua. Na watu kama mimi tuko wengi hapa. Baba alikuwa hajui kusoma na kuandika, au mama hajui kusoma na kuandika, ndio ameshakufia tu, upo huku duniani. Unauliza sasa, nilizaliwa tarehe ngapi baba? Mimi mwenyewe nilikuwa kukata mkonge. Mama, nilizaliwa tarehe ngapi? Kile kipindi mvua kubwa ilikuwa inanyesha, watu ndio walikuwa wanapanda. Kwa hiyo unasema sasa hapa nikisie kati ya mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, kama ni watu wa Njombe. Lakini Baba wa mbinguni anajua exactly siku uliozaliwa, anajua exactly matatizo uliokumbana nayo wakati unazaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni anajua, maana ametuchora kwenye vitanda vya mikono yake. Na wakati mwingine unaweza ukashughulika na changamoto fulani, unazaliwa Halafu aliyekupokea ni bibi. Halafu mama yuko chali huko anaumwa, yuko hoi. Halafu ndio amekupokea bibi. Na huyo bibi ni mpiga ramli. Hey. Umepokelewa namna hii, unarushwa juu chap. Kuanzia leo pop, wewe utakuwa ni mchawi kingunge wa Tanzania. Halafu unakuja kuokoka. Kuna tatizo la kurushwa. Uchawi ulishanenewa upo kwenye damu. Maana kuna uchawi mwingine unakuwa kwenye damu. Unaweza ukakemea mapepo hayatoki. Nini? Hilo pepo lipo kwenye damu. Liliingia wakati gani? Wakati wa kuzaliwa. Ulirushwa juu, ukarushwa mara ya pili, ukarushwa mara ya tatu, ukarushwa ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, alafu akanena hakuna atakaye kushinda. Leo Baba wa mbinguni ashughulikie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi changamoto gani ulizipata wakati wa kuzaliwa kwako, Baba wa mbinguni apite kwa kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Yes. Baba. Kwa hiyo hawa wakamsifu Bwana kwa uzuri wa utakatifu, halafu akashuka akashughulikia zile changamoto. Kashughulikia zile changamoto, wakashinda vita, sio kwa kupigana, ila Mungu ameshuka mwenyewe kupigana na watesi, kupigana na watesi. Mchana wa leo Baba wa mbinguni ashuke apigane na watesi yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Hey! Umezaliwa kwa baba yako, halafu baba mwenyewe ni mpiga manyanga, halafu ndio una kiu ya kusoma, halafu umesoma hadi chuo kikuu. Ndio maana kuna wengine yani anamaliza chuo kikuu leo ana graduate, halafu kesho amekufa. Huyu baba mpiga manyanga anaambiwa, Bwana, ili utimize nadhiri yako mchukue mwanao mpendwa. Akiangalia huku na huku, ndio anaangalia wewe umemaliza chuo kikuu. Anasema hapa hapa basi ngoja nifanyeje? Nifyeke. Leo tunasema wafyekwe hao hao, wafyeke wenyewe, wafyekwe wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana Baba wa mbinguni yupo kwa ajili ya kutupigania. Yeye unapopita kwenye changamoto huwa anaachilia ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunahubiri injili ya ukombozi, wokovu. Amemleta Kristo ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Kila amwaminie asipotee, iwe ni rais, iwe ni waziri, iwe ni mbunge, iwe ni mkulima, iwe ni mfuga ng'ombe, iwe ni mganga wa kienyeji, iwe ni mchawi, akimwamini Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele kwa jina la Yesu. Haleluya. Mababa wa hapa duniani wanaweza wakakupotosha, lakini sio Baba wa mbinguni. Yeye huwa anazitunza ahadi zake kuliko jina lake mwenyewe. Akisema wewe utakuwa, utakuwa. Akisema utafanikiwa, utafanikiwa. Anazitunza ahadi kuliko jina lake mwenyewe. Hata asubuhi ya leo zile ahadi ambazo amekuahidi, oh, zitimie kwa jina la Yesu, maana yeye ni baba yako. Oh, hana wivu. Wazazi wa hapa duniani wengine wana wivu. Ukipata kacheo wanasema huyu mtoto sasa, huyu mtoto ni mbunge. Sijui kama hela zitakuja huku. Anaenda kwa mpiga manyanga, anakufunga. Akisha kufunga unakuta we yani hela unazopewa badala ya kuwa na maamuzi ya kwako we mwenyewe Unapeleka kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu amekuonyesha lango la waganga wa kienyeji kwamba wanaweza kukusaidia. Waganga wa kienyeji hawatakusaidia, ila Baba wa mbinguni asubuhi ya leo anakusaidia. Haleluya, haleluya. Wazazi wa hapa duniani wengi wana wivu. Mume wako anaweza kuwa na wivu, mke wako anaweza kuwa na wivu, lakini sio Baba wa wapi? Wa mbinguni. Yeye hana wivu. Kama angekuwa na wivu, angemnyang'anya mamlaka shetani yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu, yaani ukiona wachawi wanaingia nyumbani kimgongo mgongo, pop, wapo tayari wako ndani, halafu nakula pop pop pop, yaani zile yani ni amekopi na kupesti kutoka kwa baba wapi? Yaani baba uwaga anaingia hapa, haingilii mlangoni. Hata saizi yuko hapa, hajaingilia mlangoni pale, hajaingilia pale, yaani pop tayari yupo. Ukuu wa Mungu uko hapa. Haleluya, haleluya. Halafu najikuta yani network anga limekamata kama nyaya za umeme zinapiga shoti. Unasema hii hapa nini? Ameingia mwenye kazi, ameingia mzee wa zamu, baba mwenyewe akiingia anasema hii shoti ya kutoka kuzaliwa leo naivunja kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu. Leo hii changamoto naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa, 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 naiondoa kwa jina la Yesu. Baba akiingia, changamoto zote zimefanyeje? Zimekwisha. Tunaona wakuu wa nchi mbalimbali akishika yale madaraka, unafikiri watoto wanakuwa wakaanga vitumbua? Unafikiri watoto wanakuwa wakaanga vitumbua? Hawa wakaanga vitumbua. Hata mimi sio mkaanga vitumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo kwenye level nyingine. Haleluya. Level nyingine. Level nyingine. Sasa kuna watu wanasema mbona bado unatembea kwa mguu? Nipo kwenye level nyingine. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na utabiri ulimwengu ujao, kwamba naenda kukamata kwa jina la Yesu. Maana Baba wa mbinguni ametukabidhi huu ulimwengu, akasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo tumekabidhiwa hii mamlaka. Mwalimu, hata ukikabidhiwa, unakabidhiwa shule, unakabidhiwa wilaya, unakabidhiwa mkoa, lakini sisi tuliomwamini Kristo, tuliyemwamini Kristo ambaye baba yake yuko mbinguni, sisi tunatawala ulimwengu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya sana. Kwa namba 2, hutoa watoto wake, huwatoa watoto wake utumwani. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3:14, utasoma kwa wakati wako. Aliwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, akawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Alafu huyu Baba wa mbinguni huwa anasamehe, na ndio maana kuna somo la msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 23:34 anazungumzia kwa maana ya msamaha. Alafu na Luka 15:11 hadi 24, wakati hebu soma Luka 23:34.
Luka sura 23 mstari wa 34, Biblia inasema, Yesu akasema, Baba, wasamehe Kwa kuwa hawajui watendalo.
Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Baba uwasamehe. Mara nyingi hapa nizungumze viongozi wa makanisa, wachungaji, manabii, wakati mwingine utakuta wanakwazwa, alafu wakishakwazwa wanasema sasa na uongozi sasa basi. Yesu alikwazwa, alipigwa mijeredi, lakini akasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Unapokuwa kiongozi, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye huo uongozi. Kama wewe ni mwenyekiti, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye huo uongozi. Usikate tamaa. Ukikata tamaa, Baba yako wa mbinguni hatofurahia na hicho kitu unachokifanya. Iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, iwe ni nani, iwe ni waziri, iwe ni mbunge, hakuna kujing'atua kwa jina la Yesu. Bwana akikukabidhi kazi, amekukabidhi. Baba akikukabidhi kazi, amekukabidhi. Hakuna kujing'atua hadi akung'atushe yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, huu waziri mimi naona ni mzigo, bora nijing'atue. Ndugu, utalipa gharama. Kama we ni mbunge, wewe ni waziri, mambo yamekuwa magumu, kimbilia kwa Yesu. Yesu akusaidie. Hiyo nafasi aliyokupatia sio mwanadamu, hiyo nafasi amekupatia Mungu. Haleluya! Kimbilia kwa Yesu uokolewe. Kama na kuna mtumishi alikuwa pastor kazi akasema, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Hiyo nafasi Mungu aliyokupatia, Baba aliyokupatia ni nafasi adimu sana, usiichezee. Nahitimisha kwenye hilo hapo, kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kuna mtu alichezea nafasi ya uongozi alafu akapigwa na baba yake. Hey. Unafanya mchezo. Baba wa mbinguni huyu ameachilia mamlaka kwa mababa wa hapa duniani. Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa Yesu yupo kwenye kitanzi, yupo kwenye maumivu, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini Baba amenyamaza kimya kwamba lazima ukinywe, hata kama unapata maumivu makali kwenye uongozi wako, hata kama unapata maumivu makali namna gani, shikilia kikombe hicho, wala usikikwepe, ukinywe kwa jina la Yesu. Soma hiyo Mwanzo 49 1 hadi 4.
Biblia inasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Yatakayowapata siku za mwisho huko.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Msikilizeni Israeli baba yenu.
Israeli, mimi Israeli baba yenu.
Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza.
Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza.
Nguvu zangu.
Nguvu zangu.
Na malimbuko ya uwezo.
Na malimbuko ya nini?
Ya uwezo wangu.
Ya uwezo wangu. Yaani wewe ni malimbuko, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ninakuamini, nilikuwa nakupenda ili uwe mkuu, ili uongoze ili jopu. Ehe.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu.
Usiwe na ukuu. Anatoa hukumu hapo. Wewe umewapita wengine wote kwa nini? Kwa nguvu, kwamba una nguvu nyingi kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza.
Umeruka mpaka kama maji.
Umeruka mpaka kama maji. Yaani kama pale Kigamboni pale, alafu mtu yupo Magogo anaruka hadi Kigamboni bila kukanyaga maji. Hey.
Basi usiwe na ukuu.
Usiwe na ukuu.
Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Umekipanda kitanda cha baba yako.
Ukakitia unajisi.
Ukakitia unajisi.
Alikipandia kitanda changu.
Alikipandia kitanda changu. Hey. Oh, unajua mimi ni kiongozi, mimi ni waziri, nina elimu kuliko mkuu wa nchi. Ndugu, utafyekwa hata kama hana PhD rais mwenyewe. Utakuta oh, unajua mimi na elimu kubwa. Yule aliyekalia pale, hana elimu kama mimi. Wewe aliyetoa hiyo mamlaka sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ana changamoto, ziache hizo changamoto, Mungu azishughulikie mwenyewe. Baba wa mbinguni azishughulikie mwenyewe. Sasa wewe kwa sababu tayari unajiona ni mkuu, unasema sasa nataka niondoe mamlaka yako nikalie mimi. We unapigwa. Haleluya. Ruben akapigwa, akaambiwa kuanzia leo wewe sio mkuu tena. Hata kama ulikuwa wa kwanza kuzaliwa, sio mkuu tena. Alafu ukuu ukahamia kwa nani? Kwa Yusufu, mtoto wa mwisho kule. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni anatupenda sana. Anatupenda, ametupatia nafasi mbalimbali tumtumikie yeye, tumtumikie kwa uaminifu. Kwa uaminifu wote. Amen. Si kwamba nyumbani kwa baba hamna changamoto, hapana. Changamoto zinaweza zikatokea. Changamoto zinaweza zikawepo, lakini hata kama zikiwepo changamoto, baba ni baba tu. Amekuleta hapa duniani, baba ni baba tu. Sio kwa ujanja wetu, ni Mungu mwenyewe ametuleta. Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni ametuleta. Haleluya. Sio kwamba tumeokoka kwa ujanja wetu. Na ndio maana saa za kauli mbiu tunafundisha haya madarasa ili kila mtu aende huko akashuhudie habari za Yesu Kristo, na injili inayopigwa ni injili ya maana ya kumwona kila mtu awe wa dini yoyote, umtazamishe kwamba kuna tatizo. Hili tatizo ni dhambi, na hii dhambi inatakiwa utubu, na ukitubu unaokolewa. Baba wa mbinguni anaachilia msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaachilia vipawa na karama. Amen. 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 Kwa hiyo lolote unalolifanya, tumeokoka, tusimwangalie Mungu kama mwanajeshi. Namba moja, Mungu ni nani? Ni baba yetu wa mbinguni, ambapo mataifa wamefeli. Hata mtu akisema Mungu wetu ni Mungu mmoja, Eti anakuja mtu fulani, ndio usiruhusu. Anakuja Muislamu hapa anasema, Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana, pokea, pokea utukufu. Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana, tunatupa taji zetu, wastahili.
Mwabudu kwa uzuri na kwa utakatifu.
Bwana,
Tetemekeni mbele zake.
Kama wewe,
Yeye ni baba yetu.
Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana,
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante, maana wewe ni baba yangu, sio Mungu tu, ila wewe ni baba yangu, ila una vyeo vingi. Wewe ni muumbaji, wewe ni mfalme, wewe ni hakimu, wewe ni mfalme, wewe ni hakimu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, asubuhi ya leo nimekutambua wewe kama Baba. Ewe Baba, unisaidie, unisaidie. Omba maombi hayo kama baba, mwambie Baba unisaidie katika hiki na hiki na hiki. Baba akusaidie, amekupa mamlaka mbinguni na duniani. Taya raba shakataribasia, kwamba utakalo linena duniani limenenwa na mbinguni. Alivyokuokoa amekupa mamlaka ya makubwa sana, kwa sababu yeye ni Baba. Baba.